Hello, hello my people. Karibuni tena sana katika episode ingine ya Sidekick. And welcome guys to another episode of Sidekick Podcast. And as you can see, leo tuko wachache, tuko wawili. Wenzetu wamesafiri. We, bwana.
Mi nakungoja umalize shit yako.
Maliza ongea.
Umalize.
Mm.
Okay. Semaje? Karibuni tena. Leo tuko wawili. Leo tunataka kupeleka tu na nyinyi.
Karibuni tena kwa detail.
One on one, one on one. Alete nilete, alete nilete. Hii mtapenda.
Kwa episode ya leo niko na maswali zingine mcheche. Siniwaroge. Question number one. What's your take in relationships? Unaelewa kizungu?
Oh, na kwani maswali zitakuwa zangu pekee?
Si ndio nauliza, kwani tuko na nani hapa? Si tuko wawili.
Uliza tena.
What's your take in relationships?
Hii na on kizungu.
Whatever bwana.
Naandika kizungu. Na
Jibu swali.
my take on relationship.
Mm.
Sema jaka complicated. Relationship ni complicated.
Explain.
Si rahisi hivyo sana. Na pia ni a place of peace pia ukipata penye uko fiti. Like it's a peaceful place.
Ilikuwa valid.
Yeah.
Kwanza ni kitu kwa kusema.
So, nini?
Okay, endelea.
Si bado naongea stories ni yangu.
Ah, ni sawa.
Like relationship penye unaweza ingia kwa relationship zile uingie kama umeingia kutulia penye utakuwa unabambika una enjoy.
Mm.
Ama bado unaweza ingia ujikute ni kama umeingia tu kwa hole tu ingine where hutawahi sikia fiti hata siku moja. Utashinda tu unalia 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 tu kila time. So in as much as relationship iko nafaa unaweigh penye unaingia. It's a good thing. Siwezi rebuke hiyo. Yeah, si ni hivyo.
Ni hivyo. Sasa pia mimi nafaa nijibu, si ndio? Nipeana my side of view. Mimi watu wanani roast lakini niko tu sawa. Si kila mtu na kitu anaamini, kila mtu na chenye ana believe.
So, uko unataka kuongea ujinga sasa.
See, okay, first of all, relationship ni kitu fiti, ni kitu poa. Ni kitu poa kuwa na partner mzuri. But according to me, mimi venye nachukulianga relationship ni 50-50. The result yake ni 50-50. At the end of the day, ni either tutaachana ama tutaenda pamoja, si ndio?
Mimi sijui. Ni hiyo ni yako.
Si wewe. Kwani relationship ina resulting to either break up ama kwa kuishi pamoja, si ndio?
Na kuna hujaisikia hujaisikia zile relationship za nini za contract?
Hakuna in between.
Wewe tujibambe for a period of time.
Alafu mnafanya nini, mnaachana?
Ikifika time yako wewe ishia ba, wewe enda mimi niende.
Na si ndio hivyo? Si ndio hapo ndo kunaingilia kuachana?
Hiyo si kuachana.
Ni
You are under a contract. Ilikuwa contract.
hakuna stories za contract. Tunaongelea relationship, hatuongelei stories za kusign contract.
Ah, hamjakosana or something.
Serious, serious relationship.
Ni time yenu ya kuwa pamoja ndio imeisha.
Ni sawa basi sasa tusiongelee contract.
Enda.
Serious relationship. Mi hivyo ndo naaminingi juu. Mi nikiingia kwa relationship ni either tutaachana ama so tukienda pamoja I was ready for that. Tukiachana I was still ready for that. By the mkifanya hivyo hata hazitoi kule huku nje.
So uingie tu kwa relationship uko ready for
Kuwa tu ready.
wewe unaingia leo unajua tunaweza achana time yoyote.
Na tunalala at the same time pia naweza enda pamoja.
Bado tunaweza ishi pamoja.
So hata ikikaa maybe tumeachana maybe after miezi miaka 2, maybe after miezi 5, maybe after mwaka, maybe after a month ama a week. I was already ready.
No.
Already nilikuwa najua hii ndio ita happen.
Nataka mgo hapa.
Na hiyo ndio sababu watu wengi wanaingia kwa relationship wakiwa na expectations mingi. Unapata Fidel umeachwa, kazi ni kunilewesha kila siku. Na kusaidia kufika heartbreak yako huko. Unaniona na pombe kumbe una hili.
I hope unaongelea mtu mwingine.
Ni wewe unaongelea bwana.
Wazi.
Naongelea mtu mwingine, tuendelee.
Unaachwa hapo, unaanza kunisumbua tu kila siku. Anelika uko.
Lakini hata sasa wewe ukishajua hakuna kitu kingine unaweza fanya. Kama relationship imekushinda, wewe ingia ulewe.
Sasa ndio unileweshe daily.
Kama uweza na relationship lewa.
Kuelewa. Basi kem
Huwezi shindwa na vitu mbili. Unaweza kuwa uko better hiyo part ingine.
kuna kukua hata kwa kulewa.
Kuna walevi huko nje.
Kama wewe.
Mbaya. Lazi. Watu wanalewa huko nje. So jaribu kuchoose path. Ikikushinda relationship ikiwa ngumu, ingia ulevi. Lewa.
Ni ulevi ikikataa.
Ikikata wewe kuwa pastor sasa.
Eh, bwana, unajua pastor, upasta ni calling.
Ulizana. Azi
Achana na hiyo biashara.
kuna wengine watu wako busy.
Hata kubiza, hata mimi nafikiria nifungue kanisa.
Tutakusupport.
Mtanisupport na sadaka.
Mbaya.
Bora msitoe kumi kumi.
Bora bora na sadaka. Wewe watakupangia venye natoa sadaka.
Nitakuwa ng'anga bwana. Nakuja kwa kanisa yangu kutoa 10 bob. Kwa uko na lazima. Haya, swali lingine, uko na swali? Hebu niulize yangu.
Mimi niko tuendelee.
Haya. Swali lingine. Would you snitch on your homies or cheat on your girl?
Mbona nafikiri hizo swali mmeziweka like muunganishe vitu mbili pamoja.
Eh, so hapo hivi ni choose moja. Uko kwa situation yenye either ucheat ama usnitch kwa maboys, usnitch maboys wako.
Mhm. Ai, soma tena sasa. Soma tena.
Sasa ndio swali.
Soma tena.
Would you snitch on your homies or cheat on your girl?
Ah, acha ni snitch.
Ai.
Mimi ni snitch, acha ni snitch kwa mahomies. Utanisaidia na nini? Watakujenga. Mimi pia ni swali. Ah, watakujenga nini?
Eh! Eh!
Mahomies watakuinamishia umbwa hii.
Hey.
Cheki huyu jamaa. Mimi heri nita snitch kwa mahomies.
Ngoja. Sasa wewe unaweza snitch boys wako kwa masanze lakini usicheat demu yako.
Akidu ujinga ni hivyo.
Si mnaona?
Akifanya ujinga ni hivyo. Wewe mbona inge fake aje?
Si mnaona fake friends. Bwana, una snitch aje?
Wewe ingie kwa mangori alafu sasa unataka mimi hata niko hapo tia huyo boy akwagi hivyo venye mnasema. Na najua vizuri hukuwa.
Kama si ndio kwani?
Alafu kuna demu wako mahali tu huku tu fiti unasikia.
Kwani brotherhood bro code ilienda wapi? Wewe utaambia shit.
Eti bro, as in mimi na believe kwa loyalty sana.
Si ndio kukua leo kwa boys wako?
Loyalty aje na Buda amemess. Hata kwanza akishikwa ndio tutakuwa fiti anaenda anarekebishwa huko jela.
Hakuna bwana, mtu anaenda kuteseka huko kurekebisha gani, kurekebisha gani?
Anaenda kurekebishwa narudi kaa ako fiti ameachizo ujinga. Wao amepata dem ni ngumu, wewe ucheat kwa dem alafu upatwe.
Utapata mwingine.
Kupata dem ni ngumu bro.
Ai, population ya mademu. Demu unaweza cheat upatikane upate demu mwingine.
Hivyo ndo mnasemaga eti population ya buda kupata watu ni ngumu. Ni shida mbaya.
Wanakukataa.
Ah,
Pia inadepend venye unakaa unajua.
si venye unakaa kupata watu ni shida.
Inadepend venye unakaa.
Hata wanajua kupata ni noma. Si rahisi.
Sasa shida yako unaendaga hutaki. Na huwezi kutaka.
Wewe utaendea mtu unajuaje na kutaka usipomwambia.
Si unampima pima kwanza.
Ah,
Kwani unataka upatane tu na mtu siku moja hivyo?
Sasa wewe, mimi nakutaka, unaweza nitaka.
Yeah.
Story ishie hapo.
Okay.
Mbio mbio, usiwaste time.
How long unaweza chase dem?
Mimi
Mm.
mi sinaga time. Sina time.
Sasa utashinda hapo tu.
Mimi naweza shinda hapo hata miaka mwaka inaweza enda nirudi nikuwe sikuwa idle.
Uko kwa hivyo.
Nirudi nikumbuke kuna mtu alikuwa anani entertain mahali sawa.
Wewe ni simba. Unatuma tu hey.
Kuna mtu alikuwa anani entertain mahali.
Unatuma hey ingine.
Narudi hapo. Hey, bora tu ana reply.
Hey.
Mimi niko fiti.
Kwa Mungu Fidel, wewe ni simba, uniambii kitu.
Nitakupigia simu after mwaka. Tumenyamaziana bado nitakuja nikupigie simu.
Wewe ni simba kia Mungu, uniambii kitu.
Kwambie yo cheki ni aje. Si ni sawa?
Uniambii kitu, wewe ni simba.
Ni sawa, mimi sijakataa. Unasikia nimekataa?
Watu kaa ndio wanafaa kukata. Fuata vijana na vitu kaa hiyo.
Mimi sijakataa. Mimi mwenyewe niko sawa nayo. Tuendelee bana.
Juu unakuwaje simba? Unacheza aje? Ai, mimi nayo kishapita wiki aje kae bwana.
Si ni sawa?
Juu in a week time Wewe ushajua kama demu na mnaweza maybe wako na something ama huwezi, si ndio?
Mhm. Haiwezi na wiki.
Bwana, inaweza bwana.
Haiwezi.
Kwani mnataka kujiona? Maybe unaona relationship zinakuwa na talking stage. Ziubo.
Hiyo ni ngono inawasumbua. Kutu inawasumbua nyi wote.
Relationship zenye ziko na talking stage ziubo.
Ukiona tu eti umeshika, eti umeanza kuflow, hey hey, niaje wiki moja, hey, nini nini, hey, come over chill. Ngono inawasumbua nyi wote, mnakulana story na die.
Si ni kuchill. Shida yako unataka kuanalyze kila kitu.
But unajua wanasemaga good things take time.
Ala, kwani one week si time?
So one week, siku 7, siku 7 bro.
7 days.
Siku 7.
Unajua hizo ni masaa ngapi bado unaishi tu unangoja mtu?
Ngoja hata mwaka.
Eh, mwaka kwani ni anniversary?
Akikuja
Oh, kuna wazimu.
akiingia na mkono. Lakini hiyo wiki moja utasema after all, oh, ashanipea nimepiga kitu in one week, ni nini, hata kama unaenda wewe ishia tu.
Aya, swali lingine. Ushi block dem.
Eh, mara kadhaa.
Okay, ni weirdest reason gani ishifanya kwa block dem?
Reason.
Eh, the weirdest.
Yenye nifanya ka block.
Eh.
Actually, ni kuongelesha tu mbaya. Mi ina sawa sitabishana nayo, but at least ndo nipatie hiyo space yangu. Chapa tu block. Alafu nikuje nitulie. Sitaongea.
Eh,
Yeah. Haya, mbona tubishane like?
na
Haina haja kubishana. Ushaanza nini? Check, I need this.
mi the weirdest reason yenye ifanya nika block dem ni alisema all men are trash.
Block. Ukamblock.
Eh.
Alikwambia. Uliambiwa. Wewe ni takataka.
All men, si Anelka.
Ah, ah, ah. Ndo aseme all, tumi nalingia DM yako.
Hata sikiza, aliweka status.
Alikuwa DM yako.
Sisikize, aliweka status ati wewe sijui all men are wicked nini nini.
Uka comment ujinga.
Nikamwambia all men are wicked, akaniambia, nikamwambia but bado kuna wanaume mazuri, akaniambia kuna kitu wanaume wote ni the same.
Lakini wewe ni CM.
Nikamblock.
Unaingiaje tu kwa DM eti? So wewe ndio atakujitoa sasa kwa all, eti sasa eti si wanaume wote.
Asi ni mtu tulikuwa tunaongea. Sijasema bibi. Nimesema kuna wanaume wazuri.
Yeah. Sasa unataka kujiona saint kwa DM yake.
Mimi ni mzuri, si ati.
Ukachanganywa na hao matrash, ukaambiwa nyinyi ni matrash tu nyi wote.
Lakini ndiye alikula block.
Lakini after all yeye unajua the message aliisha pass.
Hapana.
You are all trash. Ah, lakini hiyo ni kwa petty.
Si ndio?
Wewe ndio uko petty, una block mtu juu amesema wewe ni trash.
Bwana, mimi ni mwanaume, unasema wanaume wote aje wako wicked.
Na wewe ndio uliingia DM yake kudu.
Si kwani si ni alikuwa rafiki yangu?
Nyinyi ndio wale mtu eti mtu anasema no, not feeling okay, unaingia DM yake eti what's happening, hi, eti how you feeling?
What's happening? Hey, are you okay? How you feeling?
Tambua mtu ako na stress ya ah, caring vitu gani?
Unakuwa tu caring tu kidogo tu.
Mtu apambane tu na mambo yake.
Mm.
Akifeel sana anakutaka, anakuhitaji, aingie DM.
Mm.
Unaandika vitu kwa status yani eti not feeling, kwanza hao wagonjwa, not feeling okay, need your prayers. We bwana, juu hospitali.
Sasa hii si swali. Kuna siku fulani nilikuwa nimepanda mat nikienda town. Kaenda gari kajaa. Sasa kidogo kidogo mama fulani akaingia. Si akiwa nje ameona gari imejaa. Akanikujia, oh, kijana wangu si uniamkie kiti. Ili watu wanakuanga wajinga. Si uniamkie kiti sijui nini.
Ah, kwani mama mtu umeita mjinga?
Kwa hiyo situation unaweza du.
Si at least kata situ kidogo tu.
Ai, mimi mwambia nitamlipia 20 bob ashuke stage next achukue gari. Achukue gari haijajaa.
Lakini unajua hata wewe hutupima pia masaa ingine.
Wala watu pimanga chuma, unaingia hadi gari imejaa alafu una expect nikwamkie kiti.
Ah, juu obviously gari yenye imejaa utaona tu watu wamesimama. Eh, wewe pia unajua ni afya yako si mzuri ya kusimama.
Bwana unaona ni mzee alafu
Wewe unaingia tu unataka kuanza kusumbua watu,
eti kijana yangu nisupport, kwani mimi sijui wazazi wangu
mtu amekaa kutoka sijui Kamulu hadi
hadi Doni.
hadi Doni anataka kuamkia kiti bwana.
Unataka kuamkie kiti.
Watu wamechoka.
Ai, mimi mwambia nitamlipia bao ashuke stage next achukue gari yenye haijajaa.
Wewe nashike stage achukue gari ingine.
Akaniangalia vibaya. I was like, at least nimeoffer some help.
Kosa lako lipi?
Eh, mimi nimekosa gari, nimekosa nini?
Ah, hiyo ni mbaya.
Kama unajua unapata gari, wewe ngoja tu gari iko fiti. Kama unataka kuka.
Ngoja tu gari yenye iko haijajaa.
Si hadi wanasemaga. Si wanaitananga wanasema kukalia. Wewe ngoja gari yenye wanaitisha hiyo kukalia.
Si ndio?
Mm.
Ni sasa
Wanataka, unajua priorities pia wengine wanataka kutumia vibaya. Mhm.
hii hata sijui nitaweka kama swali.
Wewe iweke tu.
Ngoja kwanza. Unajua hizi gari za Naivasha zinakuanga zimeandikwa WNUS.
Double double oh eh, nishazicheki.
Nissan.
Na nas
Ngoja, hiyo gari pronunciation yake ni Ninas ama ni Nunus?
nas.
Ah, wewe pia wewe naye wacha.
Si ni double N U S.
Nas.
Mm.
Bwana.
Ni nini? Nas.
Yule dem alifika tao akanipigia simu. Neje Amerika fiti kwa wapi? Niko tu mara tu zangu dada gani? Kaniambia niko tao, niko nadhani niko area, niko Gotea. Kaambia mimi niko na huko hivi study. Kaanza kwani huko? Kaambia niko hapo hivi kwa stage ya Nunus. I was like, hiyo ni stage gani? Si hizi Nunus za kwenda Naivasha.
Lakini
Kama hizo ni gari gani za kwenda Naivasha? Hizo yenye ziko hapo tu. I was like, oh.
watu wanafaa kujua town.
By the way, by the way, kujua tena ni fiti.
Watu wanafaa kujua town bwana. Mtu tu anashuka bwana, like eti uko wapi?
Anaanza kukuuliza
Eti niko sijui buda unatafuta mtu na ni like mtu ajue tu town. Wewe jua penye umeshuka, jua ni hapo.
hiyo kitu imefanya nikakumbuka kuna demu ashaniambia kwa shop imeandikwa Galaxy.
Si mtu kila time tu amekukaza tupatane archives kila time tu mtu ameshuka archives, mtu ameshuka huku chini Kamukunji upande tu hadi archives amekazana.
Sasa ni bwana Archives Afya Center. Upande tu hadi Archives. Alafu utakuta mtu ameshuka OTC lakini juu kichwa yangu iko nikiwa hapa Archives naenda straight.
Ah, amekazana archives tu like yo jaribu jua pale pengine, jua penye huko.
So naenda kungoja tu Archives, hakuna mahali pengine ai.
So unapata hata mwenye mnafaa mpatana naye ako tu hapo next.
Eh, hapo tu next, lakini unampendesha huko hivyo juu sana.
Wewe umekazana tu twende archive, tupatane archives. Hayo shangaa. Watu wajue tu town. Wengine ni wa railways. Mtu ameshukishwa railway ni hapo ndo amekaa.
Eh.
Wale watu wa Ronga na Athi River.
Kina daki.
Mm. Leo ameshika Athi River bana, ameshika railways atoki hapo.
Really atoki ni unikujia hapo.
Utampata hapo. Mwambie sijaribu tembea tembea kuja.
Eh.
Ah, wewe nipate hapo.
Sasa ingine niko na complaint kwako.
Ngoja
Lakini naona ulibadilisha, uli correct.
gana.
Kuweka account yako ya TikTok private niko na 395 followers.
Like sasa ni account yangu. Hata ningekuwa na two followers private.
So unaweka ni private au 395 followers wako?
Wajua sasa tukaweza ingia account yangu kwa hiyo period yenye nimeiweka open. Profile views zenye zimejaa hapo. Na hizo ndo sababu ujinga sitaki.
Sasa ikiwa private bado profile view mtu huona.
Haoni ni zangu, haoni shit zangu.
Eh, lakini hawana profile.
Haoni tu profile picture. But hizo shit zangu ndo
Sasa unataka kusema hizo shit unapostingi zina attracting watu sana.
shit shit zangu ni zangu.
So unasema zina attracting watu sana, wanaenda kwa profile kuview the profile.
Si watu sana. I only need the few. Ah, unaona umesema ni 3?
95.
Au tu. Na utapata hao 395 na najua karibu wote. Hakuna mwenye sijui hapo.
Ah, huwezi kuwa unajua watu 300, Fidel.
Ah,
Uongo.
Buda.
Uongo.
Oh, uko tu hapa Kangundo Road town. Utajua watu saa ngapi? Tembea, tembea bwana.
Heri mimi najua town.
Uko hapa town, hapa town.
Sasa kuna mtu alinituma side za Koja.
Jaribu tembea bwana.
Aliniambia anataka nguo. Alinipostia nguo. Sasa kidogo kidogo nikaona plan fulani hizi side za Koja. Aliuza na like 800 less, 700.
Less.
Eh,
Kuna watu wapiga biashara huko nje.
less ndio yenye alikuwa ameuzia place ingine. Nikamwambia ni nguo usiniambie ni bei fulani. Hii place wanauza at least cheaper. Unaweza consider.
Ulikuwa genuine ukamwambia the cheaper price.
Yeah, mi actually hata nilitumanga screenshot. Ndio asiseme oh America. Watu wananionanga tu mkora.
Ah,
Mi sijui watu wananionanga tu mkora tu bure.
hakuna.
Bwana mimi mtu tu nimetulia.
Ukamtumia exact.
Nikamtumia tu exact. Hata leo nilimtumia screenshot nikamwambia hii nguo ni ya mbinu za bei fulani lakini hapa haona bei anauza. Nikamwambia na bei yako si cheap. Akamwambia kanauza iko hivi. Nikamtumia hadi screenshot ya location yangu. Akaniambia mimi sijui kwa kaambia si unitume. Akaniambia utanifanyia bure, akamwambia hiyo ni yako. Hiyo ndio ni yako bwana.
Sasa hadi nguo ya less than 700 bado nataka kuchukuliwa nini?
Kwanza first of all nimekuonyesha mahali watu wananona hiyo. Hata na ningekwambia iko na less than 200 nipeni kule panchi.
Ah, mtu kaa huyo umwambia yake. Unamwambia shop iko online based. Sasa
Unakula hizo.
wacha business ni business.
Mimi na kitu sifanyangi watu vitu bure. By the way.
Biashara ni biashara.
Mimi ukitaka kunituma
We kama tunaingia biashara wewe jue.
hata kama niko tao na unataka kunituma kitu lazima unilipe.
Azikonza inafaa hao watu kutumana like ujuage ukituma mtu
Lakini pia unajua kujua mashimo pia ni kitu mzuri.
fiti sana.
Nishaonesha msee mwingine shimo fulani, nikamwambia bila tuki sikuonesha.
Mi hata hiyo 2K za we nitume niende.
Na ilibidi
2K nitachukua mara moja itaisha.
unataka mara mingi.
We nitumage, ukipata mtu we mrefer kwangu anitumage niende. Si eti unanipea thao mbili alafu utashinda umejiendea. Unajua hiyo ni ku explore biashara ya mtu.
Eh,
Eh.
tufunge hapo kwa episode yetu ya leo. That was enough. See you in the next one. Boom.
Patane next.